Kitoto kichanga kilichotelekezwa karibu na nyumba ya kulala wageni huko Nzega mjini mkoani Tabora sasa kinaanza rasmi maisha mapya Ikulu jijini Dodoma. Kichanga hiki kinaanza maisha hayo katika mikono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kikiwa sehemu ya familia yake. Labda huenda mama yake alikiona kichanga hicho ni mzigo wa kutupa jalalani bila kujali muda wote alobeba ujauzito tumboni wala uchungu alioupata wakati wa kujifungua. Kama hayo hayatoshi, bado hakujali uhai, afya wala madhila ambayo angekutana nayo mtoto huyo. Badala yake aliangalia zaidi kile kilichomsukuma kufanya uamuzi wa kukitelekeza. Alifanya yote kwa maslahi yake binafsi bila kujali hatma ya kile alichokileta duniani. Sijui mama huyo kama ameshatimiza kilichomfanya kitelekeze kichanga hicho ama la. Lakini kwa taarifa tu ni kuwa kile alichokiona ni mzigo sasa kimegeuka kuwa lulu na kinaanza maisha mapya ya Ikulu ambayo kila mtu angeyatamani. Kitapata malezi bora, elimu bora, msingi imara wa maisha, ulinzi na kila chenye furaha. Kamwe usicheze na Mungu. Kichanga hicho kimepewa jina la Grace Samia Suluhu Hassan na kiliokotwa Januari 17 mwaka 2026 na sasa kinaanza maisha mapya Machi 11 mwaka 2026. Katika nasaha zake, Rais Samia Suluhu Hassan amekikaribisha kichanga hicho katika familia yake na kuahidi kukipatia malezi bora, ulinzi na huduma zote muhimu ili kikue katika mazingira salama na yenye upendo. Amesema wanaotupa watoto hawajui wanalolifanya. Kuliko kutupa mtoto ni afadhali ukamkabidhi katika mamlaka za kisheria au kituo cha kulelea watoto. Kila mtoto aliyezaliwa ni hazina na hatujui kesho yake. Awali mkuu wa wilaya ya Nzega Naitapwaki Tukai akizungumza wakati wa kumkabidhi mtoto huyo kwa rais, alisema alishirikiana na jeshi la polisi kumchukua mtoto huyo baada ya kupokea taarifa zake na kumpeleka hospitalini kwa uchunguzi na uangalizi. Na akaongeza kwamba juhudi zote za kumtafuta mama mtoto huyo zilifanyika lakini hazikufanikiwa. Bwana we, kichanga hicho cha mwino.